Habari tena mtazamaji wa Global TV, pata nafasi ya kushiriki zoezi hili, na Global TV tayari imetia kambi hapa Rombo kukuletea shughuli nzima ya kumpumzisha dada yetu Akwilina. Tumeona tayari serikali imeanza kuhudumia msiba huu na kamati ikiwa chini ya mkuu wa wilaya. Tumemwona dasi wa wilaya ambaye yeye amekuwa akileta baadhi ya vitu ambavyo wanafamilia wameona ni vya muhimu kutangulia hapa. Lakini yote kwa yote nikwambie kwamba zoezi hili linaenda vizuri. Tumeona pia maandalizi ya nyumba ya kupumzika dada yetu inaendelea vizuri kabisa. Sisi tunaamini katika Mungu, tunasema kwamba kila nafsi itaionja mauti na tumeumbwa kwa udongo na mavumbini tutarudi. Nyuma yangu hii ni njia ya kuingilia nyumbani kwa kina Akwilina. Tumewaona ndugu, jamaa na marafiki ambao wote kwa pamoja wanaendelea kuwa sehemu ya kumsindikiza huyu dada yetu ambaye yeye anatupa nafasi ya sisi kukumbuka kwamba tunaishi na tunapita duniani na yapi yatupasayo kuyatenda.
Nilipata habari za mtoto wangu Akwilina amekufa Dar es Salaam. Basi nikasika mpaka leo sina nguvu kwenye mwili wangu. Nilikuwa nategemea Akwilina akimaliza masomo yake haya anaondoka kwenye umaskini huu, maana yeye ametumia hela nyingi kumsomesha. Nachoomba, naomba serikali nisaidie na taifa kwa ujumla.
Sawa.
Ndio maana alikuwa anamwambia hata mdogo wako pale kwamba una taratibu gani za kuzika hapa, za kuzika.
Sana sana sana. Sana.
Sasa mimi ni kiongozi wa serikali chini ya mkoa wa naomba siasa zisifanyike hapa mpaka tunazika kesho.
Sawa. Nakufahamu.
Nimeomba mimi.
Sasa
Nimeleta ombi kwako diwani.
kwamba
Naomba siasa isifanyike kwenye
unakuwa na wasiwasi gani mpaka unaniambia kuna siasa?
Nimeomba.
Umeona dalili?
Nimeomba. Zimeonekana dalili na vyombo viko hapa muda mrefu vinafanya hapa.
Imeonekana dalili. Okay, hamna shida.
Sawa. Tumeenda na wewe hadi Wea.
Tumeingia mahali tena pa kuanza kupambana wakati tumekuja kulia.
Sawa mheshimiwa diwani. Tumeenda na wewe hadi Wea, sio? Kununua vifaa na taratibu.
Tumekuja kulia hapa, tujaanza kufanya siasa.
Nimekuomba kwenye gari ya mkuu wa wilaya. Si nilikuwa nashirikiana na wewe. Sasa nimekuomba. Kama mheshimiwa diwani, naomba siasa hizi fanyike hapa. Ulichukua hadi wewe ukasema unaondoka. Si ndio bana? Tukakuruhusu, kwani nilikuzuia?
Sawa.
Uliposikia na sisi tunakupakia kwenye gari ya DC tukaondoka.
Sawa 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 sawa.
Nimeomba nini? Siasa isifanyaje? Sije tukalaumiana.
Na mimi naomba pia, kwa sababu neno siasa nafikiri litatoka kwenye matamshi. Ndio siasa, hiyo siasa na maana kuna matamshi yanaashiria siasa, si ndio?
Nachosema
Na mimi naomba hii siasa isitawale kilio hiki.
sasa, mimi nimekuomba, msiba unafanywa na serikali. Nimerudia mbele ya Mungu.
Sawa kabisa, najua hilo.
Au unataka tuachie mpango Msiba unafanywa na serikali.
Mimi najua wewe serikali na wakati unalipa sawa, na umelipa, nimeona.
Nimesema sitaki kufanya siasa. Serikali imekubali. Waziri wa elimu amesema msiba huyu marehemu atazikwa na nani?
Sawa kabisa. Serikali.
Asije katokea mtu mwingine wote anafanya anashiriki issue ya mazishi, anafanya anafanikisha haya mazishi. Kauli yangu ni hiyo, mazishi yanazikwa na serikali. Ndio maana nimekaa hapa, nimehakikisha maturubai yamekuja, nimeleta vifaa vya kaburi, tutalipa mtu wa kaburi, nimeleta vifaa vya chakula nilivyotaka, tunamchukua Dismas, tunaenda naye sasa hivi, tarakia kufuata mama wa vyakula, chochote atakachosema nimemwambia yule baba anachotaka aseme. Msiba. Nampigia mkuu wa wilaya yangu, mkuu wa wilaya akatoa maelekezo hapa, ndio tunafanya kazi na ujumbe kamati ya ulinzi na usalama wako hapa. Watu wengi wako hapa wanafanya kazi.
Wananiita Korumba Mo wa Global TV. Utaendelea kuwa na mimi katika safari nzima hii ya kuonyesha matukio yote yatakayotokea katika safari hii ya kumsindikiza dada yetu mpendwa Akwilina.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Septemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.